Naibu Waziri Mkuu, tuko hapa kwa sababu sisi kama ambavyo unajua tuna cover sekta binafsi, lakini pia tumepewa jukumu la kukava sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo tuko hapa na tukiangalia hususan wachimbaji wadogo wadogo. Na kusema kweli niseme tu kwamba tangu maonyesho haya yaanze mwaka 2018 tumekuwa na mafanikio makubwa sana. Uwepo wetu hapa umechangia sana katika kuongeza ukuaji wa NSSF, na nikwambie tu kwamba kwa mfano mwaka jana tumepokea michango hapa mkoa wa Geita takriban shilingi bilioni 56. Lakini wakati Mheshimiwa Rais Samia alipoingia madarakani, michango ambayo tulikuwa tunapokea katika mkoa wa Geita ilikuwa ni bilioni 29 tu. Ni mara mbili katika kipindi cha miaka mitatu hii miwili na nusu, ni mara mbili. Kwa hiyo kwetu sisi ni mafanikio makubwa sana, na tunaamini kabisa kwamba tutaendelea kuperform vizuri zaidi katika miaka ijayo. Ukiacha hiyo performance ya Geita, kwa upande wa mfuko mzima kwa ujumla tumekuwa pia na performance nzuri sana. Katika mwaka ulioishia Juni 23, thamani ya michango tuliyopokea ni trilioni 1.66, na mwaka wa nyuma ulioishia 22 Juni ni trilioni 1.48. Sasa ni ongezeko la juu sana, hasa ukilinganisha na kipindi ambacho tulikuwa tunapokea michango kabla ya hapo. Na thamani ya mfuko imeendelea kukua kwa kasi. Mwaka jana tukizungumzia mahesabu yaliyokaguliwa ya mwaka 22 Juni, tulikuwa na thamani ya shilingi trilioni 6.08. Lakini kwa mwaka huu mpaka kufikia mwezi Juni, kwa hesabu ambazo bado zinaendelea kukaguliwa, thamani ya mfuko imefikia trilioni 7.6, trilioni 7.6. Ni ukuaji mkubwa mno, hasa ukizingatia kwamba kabla ya hapo na hususan Mheshimiwa Rais Samia alipoingia madarakani, thamani ya mfuko ilikuwa ni trilioni 4.8 tu. Yote hayo ni kwa sababu ya kazi nzuri amefanya Mheshimiwa Rais hata katika kuvutia wawekezaji. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, lazima niseme kwamba uwepo wao katika maonyesho haya tangu yalipoanza yamekuwa ni chachu kubwa ya ongezeko hilo la wanachama na performance nzuri ya NSSF. Tunakuomba uendelee kuwa nasi katika siku zijazo, na tukiamini na kushukuru sana ushirikiano ambao tunapata kutoka serikali ya hapa mkoani Geita chini ya Mheshimiwa Shigela, lakini pia serikali kuu kwa ujumla. Kitu kingine ambacho tumekiwekea mkazo sana ni matumizi ya TEHAMA katika kunufaisha wanachama wetu na kuwatolea huduma bora, jambo ambalo linaendana pia na kauli mbiu ya maonyesho haya. Tunapozungumzia TEHAMA basi hata na katika mfuko wa NSSF, wakati tunadili na wateja wetu tumeweka mbele matumizi ya TEHAMA na lengo kweli kuondokana kabisa na makaratasi katika mwaka ujao. Sasa hivi kwa kiwango kikubwa cha kazi kinafanyika kupitia mifumo ya TEHAMA. Tuna hakika tukiendelea kufanya hivyo basi mfuko utakuwa kwa kasi zaidi, lakini pia tutasajili wanachama wengi zaidi, haswa wachimbaji wadogo wadogo ambao ndio lengo letu hasa kama nilivyosema sisi kushiriki katika maonyesho haya, na tuna hakika kwamba tutazidi kumfurahisha zaidi Mheshimiwa Rais katika siku zijazo. Kwa ufupi, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hayo ndio maelezo